Furaha iliyoje mpenzi mtwela makala Zilizala Viwanjani baada ya timu ya taifa Harambee Stars kutoa usukani wa kundi la A, kundi ambalo lilikuwa wengi wamekuwa wanasema ni kundi gumu sana, lugha ya King'eng'e group of death. Lakini baada ya mechi hizo nne za makundi, timu ya taifa Harambee Stars wanasema mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa, akatoa usukani wa kundi hilo baada ya kutoa ushindi mechi tatu kutoka sare mechi moja pekee na kuhitimisha kundi hilo kwa jumla ya alama 10. Ni ushindi muhimu sana dhidi ya Zambia hapo jana, hususan kwa sababu umehakikisha kwamba vijana wa nyumbani wanasalia nyumbani kuzichapa na Madagascar katika robo fainali ambayo itaandaliwa katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Morocco ambao walikuwa wapiga upatu sio kutoa tu taji hili la dimba la CHAN bali pia kutoa uongozi wa kundi la D watabiri ndege. Hata nafikiri ni saa ngapi? Ten, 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 ten. Ndio hao wameabiri ndege hadi jiji la Bongo, jiji la Dar es Salaam kuchuana na wenyeji wa dimba hili, wenyeji wa pamoja. Maanake dimba hili nikukumbushe tu kwamba linaandaliwa kwa pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania. Sasa Morocco ambao wamepiga upatu kushamiri katika dimba hili watachuana na wenyeji wenza Tanzania ambao walikuwa wamejaribu kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba angalau wasipatane na Morocco. Wanasema heri sisi tukabane koo na hawa jirani zetu wa Afrika Mashariki, lakini sio Morocco. Dua lao lilikuwa potelea pote, manake sasa watachuana na timu ambayo walikuwa wanajaribu kukwepa. Waliweka mitego kila mahali, mitego njiani, mitego kule Dar es Salaam, lakini sasa hiyo mitego imetibuka, manake watakutana na hiyo hiyo timu ambayo walikuwa wanajaribu kuikwepa kabisa, timu ya Atlas Lions ya Morocco. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli iliyofungamana na dimba hilo la CHAN, manake nakuuliza katika mtandao wa kijamii, je, baada ya kufuzu robo fainali na kutoa usukani wa kundi hili la A, je, unapigia upatu timu hii ya taifa Harambee Stars kutoa taji la CHAN? Maanake hawako wamepigia upatu, lakini baada ya mambo kuwa nywee, je, unawapigia upatu kushamiri na kutoa mwanamwali wa wama mwaka huu dimba la CHAN? Sema nasi, tupo katika mtandao wa kijamii at Hassan Juma, mwenzangu ajimoya moya kule Bongo, Bongo Flava tu Davis Mberia at Davis Mberia, alamareli Zilizala Viwanjani. Na mwanahabari mwenzangu pia Caleb Kibet. Caleb, uko katika mitandao ya kijamii ama
Nipo Twitter, Facebook, X @CalebKibet.
At Caleb Kibet eh? Unaonaje hii kauli wewe unaichukuliaje?
Safari ilishanoa nanga na hakika uhakika mkubwa sana kwamba tupo kwenye nusu fainali. Sasa sitaki kujua nani tunakutana naye pia kwenye nusu fainali. Sisi tupo fainali.
Tupo finali.
Tupo fainali.
Alafu mpenzi mtazamaji wangu, ukiangalia angalia mambo tumebadili badili kidogo, sio? Jezi hizi si zangu bwana. Hizi jezi unaona Manchester City hapa. Hebu niambie ni timu gani hiyo?
Arsenal, Arsenal, Arsenal,
Sitaki kukata kata ulimi hapa. Ni Arsenal. Hiyo ni gani?
Chelsea the Blues.
The Blues, eh? Les Blues, eh? Alafu kuna ile samawati tena Man City, Manchester United.
Manchester United.
Hizi si zangu mpenzi mtazamaji, ni jezi zako, maanake tutaanza kutoka kesho kutwa hivi tutakwenda kuuliza swali, alafu tunakuzawadia kwa hisani ya swahiba zetu ambao wametujengea nyumba nzuri tu hii ya DStv. Lakini wewe nazungumza mambo ya DStv maanake ligi ya Uingereza, English Premier League, ligi ya Hispania, La Liga zimeng'oa nanga. Sijui kama umefanya connection yako ama bado wewe unazubaa tu, unafuatilia nini, picha zinaganda kweli eh? Kila saa wanipiga simu, Hassan bwana, TV yangu inaganda, oh, buffering mambo gani bwana? Bonyeza star 423 hash DStv bure bilashi tu, mtulia tu pale wajimoya mwaya hata usio shilingi 4200 au sio? Star 423 hash, alafu unafanyiwa reconnection ya kishua. Mimi ni wako Hassan Juma, na haya ni makala ya Zilizala Viwanjani. Kama ada basi tupate kimbwanga cha siku.